Kwa majina yangu ni Susan Apua. Sasa wakati ya mbele nilikuwa kazi ya Action Relief, tulikuwa tunasaidiwa. Kutoka hapo tukafanya hiyo kazi, tukafanya hii mradi ya nini ya FFS ikatokea. Sasa venye ilitokea walikuwa wanasema wanataka wamama vikundi watu 25 25. Tukafanya hiyo kikundi ya wamama watu 25 25. Sasa walituletea mara ya kwanza mbegu ya kitunguu na nyanya na hizi cassava na viazi tamu. Tukaambiwa sasa mufanye yani hiyo shamba iwe kama shule, tuwe tukikutana hapo kwa siku moja ya wiki. Sasa tulikuwa tunapanda hizo vitu, kisha ikikua kila mtu anachukua kidogo, kama ni tunyanya unachukua kidogo, nini kitunguu kidogo, sasa unaenda kujipandia kwa shamba yako. Kutoka hapo tukapata nguvu, tukaweza kuendelea kabisa. Hiyo mradi hiyo tu ikatupea hii maji, ikatutengenezea hiyo nini, wakatuwekea pipes ya maji, ndio unaona sasa tumelima vitu mingi hivyo. Kwa hii shamba niko na mahindi, niko na hii mihogo mnaona, na hii nyanya. Haya, pale kwa niko na viazi tamu. Samaki naye pia ni hiyo mradi tu imetupatia, tukachimbiwa, tukaambiwa we mwenyewe ujishimbie damu, hawa wanatoa karatasi na samaki. Lakini tumesaidika sana kupitia hiyo mradi sana. Tumepelekwa semina mara mingi tukifunzwa. Naona sasa tukaambiwa ukitegemea wewe mwenyewe hakuna siku utakuwa na shida. Juu ukiwa na mboga yako pale unaweza nini kuchuna uende uuze, si umepata kitu yako. Pengine mtoto amefukuzwa school fees, unatoa tu hizo vitu yako unaenda unauza, mtoto wako anarudi shule. Sasa mi venye nilifunzwa hivyo, mi kabisa nilikuja mawazo yangu yote ikawa kwa shamba. Sasa ile vitu ya kwanza nililima kwa hii shamba ndio unaona hiyo nyumba iko hapo. Nilikuwa mbeleni nilikuwa naishi kwa nyumba ya nyasi. Kwa hizo manyumba unaona pale. Hata ActionAid wakienda bado nitafanya juu hii kazi ni faida yangu. Hapa hii ni kama shule, hao ni kama shule yetu, wanakuja wanatuonyesha, hao wanaenda. Si tunabaki, wewe unabaki unafanyia, unafuatilia venye walikuambia. Nashukuru ActionAid kwa sababu wametutoa kutoka mbali. Unajua wengi wetu walikuwa wanakata makaa. Pale mahali watu walikuwa wanakata makaa, kuna wakati ya vita vita, kuna wamama tuliwapoteza. Tunawashukuru, Mungu awabariki.